Pia sisi hapa katika Joy and Hope tupo na maswali chungu zima. Taifa la Kenya pia liko na maswali chungu zima. Maanake inapozingatiwa kwamba ni msimu wa sherehe, watu wanakuwa na mambo mengi, jinsi ilivyotangulia kusema kwamba mtu kama alikuwa anafika nyumbani mapema, anafika kama amechelewa kidogo. Unapata usalama, kitu ya kwanza unaanzia na wewe binafsi. Sasa maswali yakiwa mengi hivyo, ni tukingoja sekta za usalama na uchunguzi kufanya uchunguzi. Jambo letu ambalo tumelileta hapa siku ya leo, maanake tunajadili jinsi tunasema kwa lugha ya Kimombo kama we cast your imagination. Najua kuna zile fikra watu ambao wako nazo. Lakini yote 9 10 ni kusema kwamba yeye pia anafaa kufanya. Maanake ili tusishuhudie mambo kama haya hata mwaka unapoendelea, tusishuhudie mambo kama haya hata mwaka mwingine ukianza. Nini ambacho kinafaa kuzingatiwa sana ili tusije wakati mwingine kama huu tukakuwa tunazungumzia swala lile lile?
Labda tu jinsi ambavyo umesema, jambo la kwanza, usalama unaanza na wewe mwenyewe binafsi. Wakati sisi wote tushajua ni msimu wa Krismasi, turejee nyumbani mapema, tufanye mambo yakuwe ya tofauti. Usirejee sasa saa 3, ulikuwa unarejea saa 1, unarejea saa 3, hapana. Kwa tofauti, rudi sasa hata saa 11. Jambo la pili pia, hili maybe tunaweza fanya sisi wote kama wakazi wa mahali hapo, tuseme kama kuna zile areas ambazo zina giza ama areas ambazo zinatendeka jambo ambalo linaweza kutendeka. Kwa hivyo tunakuwa tunatengeneza mahali pale, tunaweka hata mwangaza. Aha, kama ni mahali sehemu ambayo maybe kuna nyasi mingi, miti mingi, unapata zinaweza kukatwa kwa sababu watu wanaweza kujificha mahali pale.
Labda ndugu yangu upande wa pili tusije tuka naona una point, uko na point kweli kweli. Utuambie unahisi ni nini ambacho kinafaa kufanywa wakati kama huu ili kama taifa la Kenya na pia majirani wetu ambapo wanatusikia, kusije ukakuwa na mambo kama haya, yani unapata mtu tayari anapatikana ameshakufa, labda alirushwa pale akiwa uhai na angesaidika. Mambo gani unadhani anafaa kufanya?
Inafaa tukuwe na security ya kutosha. Security ndio main. Kabla wewe ujichunge, tukuwe na security. Yeah.
Kwangu hapa labda mimi nikiongeza, maanake naona mwelekezi anasema kwamba muda unazidi kutupa kisogo, lakini mimi nikiongeza kikwangu nasema hivi. Unajua wakati mwingine ni kwamba tuna ndio yote yaliyosema hapa mazuri kabisa na yale mawazo labda hata mtazamaji unayo pale ni ya muhimu sana. La kuongeza ni kwamba lazima uwe na mtu ambaye ni accountable for you, anasema hivyo kwa lugha nyingine. Ama yule mtu kwa mfano, nimeshatoka nyumbani, ni msimu wa sherehe, nimeshaenda tuseme sherehe fulani.